Makenga amekufa. Sultani Makenga, kiongozi wa M23, amekufa. Wakongomani, mimi ingénieur de guerre Mugisha Frank, technicien de guerre, niliwaambia kwamba M23 imeshashindwa, Hima Empire imeshashindwa, anayovuka mpaka alaaniwe. Tukumbushane, nibishie Willy Ngoma, M23 imeshatangaza kwamba Willy Ngoma amekufa. Willy Ngoma alifariki Uvira kwa maofisi Karaniseti na bya Mungu na Kabila. Tunataka M23 muonyeshe hao watu, tunataka kuona Kabila, nataka kuona vya Mungu, nataka kuona Jenerali Rukika Rusisi Munyarwanda, nataka kuona Jenerali Andrew Nyamvumba Munyarwanda, hao wote wanaoongoza vita ya M23 ya uchokozi. Wakongomani, si niliwaambia mkabishi Willy Ngoma, M23 imeshatoa tangazo, dunia nzima inajua kwamba msemaji wa M23 ameshakufa. Mrudie mlete ubishe na viherehere na washabiki. Kama unashabikia M23, lakini usipinge ukweli. Mimi sio M23 wala sio FARDC. Hii ni analysis, hii ni analyse. Pia hii ni kuchangia mawazo, pia ni taarifa zilizopo wazi. Sawa, nibishie. Namba yangu ya simu ni harama ya kujumulisha 255 745 888 494. Kabila yuko wapi? Kabila yuko wapi? Tunataka kuona Kabila. Kabila walimpigia Uvira na droni. Aha. Kabila alifia siku moja na Willy Ngoma. Willy Ngoma leo msemaji wa M23, M23 imetangaza leo wanakaribia kumaliza mwezi wakiwa au na zaidi wakiwa wamekufa. M23 imetangaza kwamba Willy Ngoma amepigiwa Murubaya. Sawa? Msitudanganya, watu walifariki zamani, ameanza mbinu za kuzika mmoja mmoja. General de Brigade vya Mungu, msaidizi wa Makenga, alifia kule kule, yuko wapi? Leo sasa, leo amekufa Corneli Nzenze. Leo amekufa Nzenze, amepigiwa Rubaya. Imepigwa drone ya chemicals imepiga Nzenze, walimpa Generali Nzenze. Lakini mimi namfahamu kama Corneli Nzenze, imepiga na Bodowe. Corneli Bodowe, drone imewapiga na maofisia 7 waliokuwa kule Murubaya. Lakini tofautisha, kuna vifo viwili. Makenga amepigwa leo, Makenga hakupigiwa pale Uvira, hapana. Nzenze na Bodwe ndio wamepigiwa wapi? Ndio wamepigiwa Murubaya. Masoda wa Kagame usiseme, wameteketea. FARDC oye! Fatshi Béton Marshal, Fidimasho, Fatshi Béton, Fatshi Béton, na kuomba ongeza garade mwanajeshi yoyote aliyokuwa kwenye vita ya Uvira na aliyokuwa kwenye vita ya Murubaya. Pandishe garade, wapandishe garade, usiangalie masomo kwamba amesoma umri gani, elimu gani. Kuna mpiganaji wa vita na mtekelezaji wa vita, wote ni masoja. Wale majenerali wa Kagame walisomea wapi? Jenerali Kagame unajua hajui kusoma na kuandika, na kuambia anajua kuongea sauti za ng'ombe, majina ya ng'ombe, najua na kupiga risasi, inatosha kuwa jenerali kule. Ukiwa mtusi, ukajua kuongea majina ya ng'ombe, ukawa na ubaguzi, ukawa unajua kupiga risasi, ukawa shujaa, inatosha kufanya jenerali. Kwa hiyo sasa nakuomba Mheshimiwa Fatshi Béton Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, waongezee na wazalendo. Na wazalendo ni Wakongomani, waingizwe, wapewe numéro matricule, ami namba, numéro matricule, force number, wapewe na mishahara. Wa vijana wako vizuri kulinda Kongo.
Mimi ni Mnyarwanda, candidat président Rwanda. Napenda amani, sipende chokochoko, naheshimu mipaka. Rwanda ni ndogo, Rwanda ni maskini, lakini tunapaswa kukubaliana na umaskini wetu. Kagame na wewe tunaomba tukome na FPR kwenda kumaliza vijana wetu. Unamaliza vijana wetu, tunapigana vita ambayo haina sababu, vita ya ujinga. Ndugu zangu walishafia kule, unawapeleka. Ndugu zangu walifia kwenye vita za ujinga waliopelekwa na Kagame. Kwa ujinga wetu unadanganya sasa wale ambao hawajasoma au wengine unawalazimisha. Kaburi zilijaa Rwanda, wajane wengi. Ametangazwa Willy Ngoma peke yake. Hivi ukisema Willy Ngoma amekufa peke yake, hana maeskoti M23 mmepoteza, mmeisha. Sasa wazalendo, nachowaomba, huyu hadui Hima Empire alishindwa kumaliza kushindwa enzi za Kongo ya kwanza, FD inasonga mbele, CNDP hadui akashindwa, M23 ya kwanza akashindwa, na ya pili anaenda kushindwa. Mufate anapoenda. Samahani, nakuwa bize na hizi kazi tunazozifanya za kupeleka marefugee ya kwetu. Haya marefugee nafanya kwenye vitengo vya marefugee kuwapeleka Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, Uingereza, nchi za Ulaya na Australia na Amerika. Tunakuwa na kazi nyingi, ndio maana hatupeane taarifa, lakini tunapeana taarifa confirm information zenye uhakika, confirm information zile zenye uhakika. Kwa hiyo sasa, viherehere nyinyi wajinga mliokuwa mko kwenye upande wa M23 vyenye matumbo makubwa, mnauza nchi yenu. Haina adui anakuja na wadanganya danganya, mnampigia magoti. Unaweza kumpigia magoti lakini ukawa humpende. Hasa nyinyi mnayotaka kuuza nchi yenu, muangalie kwamba mlikosea njia. M23 mmekosea njia, mmekosea namba. Kama kupiga simu mtu kumwomba namba ya simu akupa namba ya katapira, ile mashine ya kutengeneza barabara. Mmo mnafata njia ya jahanamu, njia ya laana kutoka ndani ya Bible, mlilaaniwa. Unaovuka mpaka kwenda kugombanisha nchi ya watu laaniwe. Mlimwaga damu za raia Kishishe, za Wakongomani, mnaiba mali, dhuluma ni haramu. Lazima muumie tu, mtaumia na mtaumia sana. Okay, asanteni sana wandugu, mjue kwamba hakuna mashaka, hiyo information ni confirm, haina mashaka. Willy Ngoma ndiye ametangazwa na wenzake, lakini wamekufa wengi, wakina Nzenze, wakina Bodue, wakina wengi, sawa na Makenga tayari. Asanteni sana.